Janjaro ni moja kati ya artist ambao umepata ustaa mkiwa na umri mdogo sana, kwa maana ya kwamba kuna vitu vingi vimekuja. Unajua fame inakuja na vitu vingi, tukianzia masuala ya mahusiano na issue kama hizo.
Kabisa.
So ni miongoni mwa masuala ambayo vijana wengi pia wamekuwa wakitaka kufahamu kutoka kwako. Ni story gani ambayo untold story unaijutia ukiwa umeifanya kwenye umri ambao ndo ustaa ulikuwa unachipukia, alafu pia ukaona kabisa hii story ilikuwa ni noma sana kwenye mahusiano?
Mimi kwenye
Kwenye mahusiano, swala la mahusiano.
swala la mahusiano mimi sina nalo regret, sababu yote yamenifunza.
Oh yeah.
Lakini mimi kitu ambacho huwa na kiregret kwenye maisha yangu ni swala la elimu.
Mm.
Na madogo janja wote ambao wananiangalia sitamani wapite njia ambayo mimi nimepita. Huenda ningekuwa na elimu labda ningekuwa mbali zaidi.
Oh yeah.
So mimi kidogo family nitoa kwenye mstari wa elimu, lakini alhamdulillah tumeweza kujiendeleza kinamna nyingine, na pia ambacho pia tunakifanya tunaamini ni shule, kwa sababu kila siku tunajifunza pia.
Si ndio? Umeongelea swala la elimu, umenikumbusha miaka 12 iliyopita ukiwa form 1.
Yes, kwa hiyo
Hivi unamwona huyu Paula ambaye wanamfukuzia vijana sasa hivi? Unajua Janjaro akiwa form 1 alikuwa anamfukuzia Paula.
Hakuna story.
Alipigwa fimbo kabisa na P-Funk Majani. Alikimbia studio. For the first time unakuja kukutana na taarifa ya Rayvanny akiwa ndo imeenda viral ile mwanao Vanny Boy kabisa unamjua since way back, afu anakuja kukutana na story ya Paula ambaye alikuletea noma wewe P-Funk akakufuata hata shule.
Bwana Mshewa,
Mm.
Akili yako ili click kitu gani?
moment za utoto ujue, kuna moment ujue ukizifanya utotoni ujue ukija kuwa ukubwa wewe mwenyewe unakuwa unajicheka. Mwisho wa siku lazima ufanye hivyo vitu ili ukija kuwa mkubwa usikuwe mshamba pia.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi naamini ulikuwa katika njia zangu za utoto na ilikuwa ni njia yangu sahihi, kwa sababu huenda ningekuwa nafanya hivyo vitu sahihi ningekuwa tunajizalilisha, lakini nisingekuwa hata naheshimika. Kwa hiyo kwangu mimi iliweza kunijenga. Na kwa kuhusu Ray kuona mara ya kwanza, kiukweli mimi nilifurahi kwa sababu niliona pia kombe limebaki nyumbani.
Kikombe limebaki nyuma.
Niguse hapo hapo.
Eh.
Kuna ukweli gani, kuna story ambazo zishawahi kusikika kwamba ilitokea Varangati pale kwa P-Funk mpaka ukaondoka bila hata viatu? Kulikuwa kuna
Hiyo sasa si ndo nilikuwa pale, nilikuwa
ilikuwaje?
Tulikuwa pale.
utotoni hiyo. Nilikuwa nimeenda kurekodi pale.
Oh yeah.
Ngoma ya shikamo mwalimu, tumesamo mwalimu.
Mhm.
Yeah.
Sometimes nashika mic, sometimes nashika chaki, shikamo.
Mhm.
Kwa hiyo nilikuwa nimeenda pale, lakini unajua alikuwa kama mzazi tu katika masuala ya kunionya, ni kwamba wewe yule pale ni mdogo wako na wewe yule pale wewe wenyewe hujafikia, kwa sababu mimi nilikuwa mtoto.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa tu ni katika njia ya kunionya, kwa sababu hata nilipotoka pale unajua alimpigia simu hadi alo, mtoto mwenyewe muoga na jamba jamba limemjamisha.
Mm.
Kwa hiyo si unaona sasa hivi tukikutana tunafurahi tuna nini, na
Si ndio?
Yeah.
nilirudi nikapiga dude pale. Kwa hiyo mwisho wa siku ni mzazi.
Mm.
Si ndio?
Sawa sawa.
Yeah.
Unamuona lakini mwanao huyu hapo?
Chuga hiyo. Yuko na vidovato.
Kwenye kupoa vipi siku hizi? Mwanao kwenye kupoa siku hizi vipi?
Bwana Mshio.
Amejipata au bado bado?
Mshio anakula mama mtoto akipiga kijana au ubulu ubulu.
Jamani, Kilimanjaro, Dogo Janja na Louis.
Yeah.
Nataka tu nipate feeling ambayo Marco aliipata wakati unapigiwa simu kwamba Father, sisi tunataka tuje tufanye jambo na wewe, alafu jambo lenyewe ni Kilimanjaro, alafu na mapiano, midomo ni mingi, everyone is saying about it. Ilikuwaje?
Mimi nilitengeza tu ile beat nikamtumia Daxo. Kwa hiyo vitu vingine viliendelea kuanzia hapo.
Mhm.
Wakaja kuniambia na kazi hii iko tayari na vitu kama hivyo basi.
Oh, yeah. Kutengeneza beats za mapiano iko vipi? Ni kazi ngumu sana, inahitaji muda mwingi ama ni vipi? Kwa sababu ni kama
Ni mziki kama mziki mwingine, yani kwamba lazima utumie muda wako ku create kitu chochote.
Mhm.
Kwa hiyo hamna kusema ni urahisi au ni, yani, mimi sionagi kama ni kufanya kitu tunachokipenda ni kazi au ni una enjoy, tunafanya beat inatokea hivyo.
Oh yeah. Hii lakini ulikuwa hujamwaza Dogo Janja wala Louis. Ulikuwa umeitengeneza tu.
Nilikuwa sijamwaza yeye.
Okay. Wewe uliitengeneza ukamtumia Daxo.
Yeah, nikamtumia Daxo, Daxo naye ndio hiyo akaona inafaa kwa Dogo Janja, nikasema sawa.
Okay. Okay, napendeza. So, tuende tukaisikilize hii hapa Dogo Janja, sio vibaya sana ukaitambulisha ili Watanzania wapate nafasi ya kwenda kuisikiliza kwa mara ya kwanza ndani ya Planet Bongo. Karibu.
Yo yo, mambo vipi? Kwa mara ya kwanza wana East Africa na viunga vyake, naitwa Janjaro Ngare Naro Republic. Natambulisha wimbo wangu kwa mara ya kwanza unaitwa Kilimanjaro, ukiwa umepigwa ndani ya studio za MJ Records, au sio bana? Beat ikiwa imepigwa na producer Marco Chali, au sio bana, akiwa pamoja na
Kitu. Kwa sababu nilipita by the way kwenye YouTube yako. Yaani video yako ambayo imetazama mara nyingi ni ndoa yako na Irene Uwoya. Yaani hata ngoma hamna kitu, hazijatoboa.
Na mahusiano yake haya sasa hivi ni watu tumeachanisha kweli kweli Instagram.
Sijui unaelewa.
Viwazi. Viwazi ni wengi, viwazi ni
Viewers yaani wengi, yani ile
Viwazi.
pesa.
ndoa ndio imetazama mara nyingi.
Viwazi ni pesa.
Yes, ukitoa maisha mengine, yani maisha ya Dogo Janja, mimi kwanza ni entertainer. Na kama mimi ni entertainer, watu wengi watu inabidi wafurahie muziki wangu.
Oh yeah.
Ndio maana mimi hata nikiwa sina wimbo mpya nitaonekanika na nitasikika na yani nipo kwenye macho ya watu. Yes, mimi ni showbiz nimeimaster muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Oh yeah.
Janjaro, mimi nibaki hapo kwenye mahusiano. Tunakandamiza baba yako wa muziki, naweza nikasema hivyo. Madee ameshawahi kunukuliwa akisema kwamba sasa hivi umejipata sana kwenye mahusiano. Yaani ni moja kati ya mtu ambao una enjoy kuliko kawaida.
Oh yeah.
Naam.
Hem, tupe siri ya urembo hapo iko vipi na ukilinganisha na mahusiano yako ambayo yalipita hapo awali. Ni kweli anachokimaanisha Madee?
Of course kila mahusiano huwa anakuja na namna yake na anakuja na furaha yake na karaha yake, lakini yana furaha.
Si ndio?
Yes, yamekuja na furaha na pia yamekuja na baraka. Unajua kuna mtu ukiwa naye unaona hata kuna vitu vyako vinasonga vina nini. Sometimes kuna ile chemistry Mwenyezi Mungu anakuwa anakuletea mtu ambaye mtaendana.
Si ndio?
Kwa mfano unafikiri kwa nini Rich Msafi hawi tajiri? Achana naye yule.
Ni kwa sababu, naomba nijibu,
Kwa sababu?
Oi.
Kwa sababu?
ni kwa sababu bwana makoti yake.
Wewe Rich kwani hupati pesa mingi?
Ajibu.
Mimi kila siku namwambia.
Oh yeah.
Unajua Janjaro
Kila siku unamwambia wewe ishia hapo, usitake kujitetea. Usitake kujitetea, tuishie hapo hapo.
nimetoka kuzungumza kwamba ndo na kwanza anatafuta uhusiano jipya.
Na alitangaza iko free.
Janjaro, unamjua Happy? Unamjua Happy? Hebu niambie kitu kuhusiana naye, kwa sababu Happy amefika pale. Karibu sana Happy, karibu.
Oh.
Karibu, sogea hapa Happy, sogea, sogea, sogea.
Bana mimi ni big fan wake sana.
Okay.
Yes, hata unaona kwa simu yangu.
Umeweka wallpaper?
Maua hayo, maua ya Happy leo live Planet Bongo,
Kama umeweka wallpaper tujue.
No, api unaona ukija kwenye library yangu hapa, ukija kwenye songs, Happy yuko hapa.
Okay.
Ni unamsikiliza sana.
Yes, Happy yuko hapa na nyimbo zake. Napenda ile Jirani,
Ndio.
napenda nanili, napenda Watu Feki, napenda ya hapa bwana, nyimbo za Happy hizi hapa
Watu fake, yeah.
Lakini na Yesu unamuona?
mkali.
Kiachana na nyimbo zake.
Happy
Kwani
Vile
mashallah.
Happy mashallah.
vitu vyako kabisa vile Janjaro.
Happy, unaona? Kuna hii Mr. Hater hii pia, Mr.
Oh yeah.
Hater naipenda sana.
Okay.
Yes.
Ni kitu gani ambacho unaweza kumwambia Happy?
Happy ameanza karata yake vizuri sana. Yaani karata yake kaichapa mule mule.
Hakika.
Yes, Happy tarajia simu yangu muda wote.
Bwana.
Ai, kiwa ni eh?
Baba, mimi nataka tumalize na mkubwa Marco.
Okay.
Hivi nishakupaga taarifa hapa hapa mkubwa, tulia kwanza one time. Tumalize ile. Hivi ushasikiaga taarifa ya kwamba Marco Chali alitaka kumpiga Diamond Platnumz kwa sababu ya ngoma ya kesho?
Jamani.
Ile taarifa zinakuwa nyingi sana.
Kumpiga hapana, hapana.
Unasema ulivunja CD na vitu kama hizo. Nataka tulimalize. Vijana wengi wa 2000 wanaamini kama kweli labda ilikuwa ni vita.
Mbona nishaliongea hilo.
Ilikuwaje?
Ni kuna nini kutofauti, lakini sio kupigana yenyewe, kutokea kupigana bwana.
Si ndio?
Ni kutofautiana tu kidogo.
Oh yeah. Basi safi jamani.
Sema sijui kwa nini imekuwa story.
Si unajua, si unajua tena sisi.
Watu wanataka vita.
Dogo Janja, asante sana kwa time yako. Ngoma hii inapatikana vipi kwa mtu ambaye anataka kufahamu zaidi?
Ngoma inapatikana kwenye platform zote na pia iko pale YouTube tayari, pale con trending pale inaingia top 10 muda wote, lakini yes, na ikifika namba 1 natoa wimbo mwingine.
Kwa nini sasa? Oh yeah, basi vizuri.
Sasa hivi biashara hutaki tena. Sasa hivi mambo ya biashara haya, sasa hivi ni ngoma.
Mimi si unajua niko kwenye biashara ya muziki. Si unaona mnamsikia Genius hii na nini? Kwa tunafanya biashara hiyo.
Hivi ile studio ya Jini ni yako au ya kwake?
Ni ofisi.
Ya kwako yake?
Ni ofisi yangu.
Mbona yeye alisema Yesu yake? Anasema yake.
Ile ni production na yule ni msanii wangu.
Tulikaa kinyonge sana.
Yeah.
Tajiri.
Got another Republic.
Nimeongea kama CEO.
Mwongea kama CEO.
Got another Republic.
Basi safi.
Yes. Na pia Genius yuko na wewe pia, muendelee kuenjoy kwenye Planet Bongo.
Nashukuru sana. Yeah.
CEO amefanya promo ya bure.
Sawa sana.
Basi sawa, Happy tayari amefika hapa, takuja naye muda sio mrefu.